Hello, hello, my good people. Good morning, good afternoon, good evening, depending from where you are watching me. It's another time, it's another day. Okay. Thank you guys for tuning in. To my returning subscribers, I really appreciate you. I thank you so much for your great support. You guys, I don't take it for granted. You are so amazing. To my new subscribers, welcome on board. You are very much welcome. You are so much welcomed. Thank you for coming back. For those ones who are watching me for the first time, kindly just one last second, hit that subscription button. From there, turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube will definitely notify you. We, wanawake, haki si mnapeleka syllabus mbio? Hmm? Hey, women, you never disappoint. Hmm? So you guys, hey, hata kama tunaambiwa tujitume ama hata kama tunafaa kujituma, vitu zingine haki zinakaa tu weird. Sasa you people. Hmm? So you guys, somebody ameenda kwa DM ya Oga Obinna, that's TikTok, akam-DM. Na message yenyewe yenye amemtumia ukiangalia mpaka unashindwa. Sasa tunasemanga ukiingia kwa nini ukiingia kwa DM ya mtu anza na salamu then andika chenye unataka. Lakini sasa this is too much. Huh? Mtu utaingia aje kwa DM ya mtu unaweza kumwambia ati nataka nikuzalie? Honestly speaking. Oga Obinna amesema nini hana watoto anataka kuzaliwa. Huh? You people. Sometimes haki. Sometimes haki angalia kitu chenye una DM mtu ukimwambia. Hmm? Na si wanawake mko na mambo huko nje. Mwanamke mzima na akili zako timamu unatoa wapi nguvu ya ku-DM mwanamume unamwambia eti unataka kumzalia? Of course unaweza kuwa na crush kwa mtu. Lakini is that the right way to approach him or hata kama ati nataka nikuzalie. Wewe unataka kumzalia. Amekwambia anataka kuzaliwa. Ama umesikia akitafuta ameka kuna posta ameweka mahali kwamba anatafuta mtu wa kumzalia. Hmm? Sasa mtu saa hii umeanikwa hapo, umehang tu, umeanikwa bila pegs. Hmm? Hewa ikikuja inakupeperusha, inakuchukua, inakuangusha na huko kwa plot ingine. You guys. For those ones who don't understand what I'm saying, there is a post yenye Oga Obinna alipost some, was it yesterday? Yesterday. Aliposti kwa IG yake. Akaweka caption, mko sure huyu hata nisumbua. Hmm? Even after Oga Obinna kunini kurespond kwamba kuna demu wa Facebook kwa MC Jessy hiyo kwa hiyo comment akasema kwamba bibi ya mtu ni nini? Bibi ya mtu it's a no go zone. Mpaka saa hii hamuelewi, bado mnam-DM mnataka vile mnataka kumzalia. Oga Obinna ako na watoto mpaka wengine ameadapt. Sasa wanawake. Huh? Mm-mm. Mm-mm. Hata kama ni kujituma, kuna kujituma ingine Hata mtu mwenyewe mwenye una approach, hata hiyo sijui ni hata hiyo nini hiyo design yenye unamu approach, hata wasi atakuogopa. Si ataogopa tu. Huh? These are the kind of people wenye wanafurahia yani kutoona Oga Obinna na demu wa Facebook. Ah, ndio wale wamefurahia. Oga Obinna sasa yuko na demu wa Facebook, sasa let us use this chance. Ufu. Si mtaniua siku moja. Aki nimeona hiyo post nimecheka nikaisha. Huyu mwanamke anaitwa somebody Anji Wasumbua, hata hiyo jina yake yenyewe anajiita surely. Surely, sincerely speaking. Sumbua. Sumbua. Anji Wasumbua. You can go and check her out kwa nini kwa TikTok. Mpaka amefanya. Imagine Oga Obinna aliposti hiyo nini, alafu akafuta hiyo jina ya kwanza. Lakini nyinyi si ni ma DCI. Mmeenda kuchimbua mpaka mmepata jina ya huyu msichana yote ya kwanza. Hmm?
Ogopa wa Kenya. Ogopa wa Kenya. You guys, mnanifurahisha vile mnapeleka syllabus mbio. Yaani hamuogopi kabisa. The other day Oga Obinna ametoka kunini kuanika wengine hapa mpaka anasoma wengine majina. Na bado mko na nguvu kwa DM yake. Huh? Enyewe, the enemy of a good woman is a fellow woman. Adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzake. Hmm? You guys, you can tell me nyinyi mnaona aje? Hii mnaweza nipea maoni yenu hapo chini kwa comment section. Lakini for me, this is too much. This is too much. Ili hata ungeingia. Yaani mtu aliingia tu akaenda direct to the point. Hata kwanza na salamu. Nataka nikuzalie. Nataka nikuzalie. You people. Aki hata sijui niwaambie nini. Hebu nipe maoni yenu hapo chini ama huyu demu alijituma poa. Ni Oga Obinna nini? Mpaka wengine wako hapa hadi nimeshinda kuelewa wanawake kweli. Eti unaombwa eti Oga Obinna ameombwa in secret analeta public. So mlikuwa mnataka ifiche. You guys. By the way, Oga Obinna mlisikia hata kwa nini kwa show yake alisema kwamba watu wanamDM wakimwambia sijui how they are better than dem wa Facebook. Remember Oga Obinna anapenda dem wa Facebook hata kama si hiyo yenye tunafikirianga, lakini Oga Obinna ako na respect yake. You remember huyu ni mtu huyu ni mzazi, ako na watoto. So everything he does anafaa huwa chenye napendea Oga Obinna before, yani akitaka kufanyanga kitu huwa ana consider nini watoto wake kwanza, ana consider. So acha kukosesha mtu amani ama acha kukosea mtu heshima. Yaani sasa hiyo ni gauge gani umeweka mtu mpaka unaenda kumwambia ati nataka kukuzalia? Kuna mahali kweli ameweka nini, ameweka announcement akasema anataka kuzaliwa. Lakini women, sometimes let's try to be realistic. Hebu jaribu kureason hii nini, mniambie nyinyi mnaichukulia aje ama nyinyi mnaiona tu iko poa. Huh? For me it sounds weird. Men, ladies, kwani mlipeleka wapi? Dignity ya wasichana siku hizi iko wapi? Hmm? Mm. You guys, nipeeni maoni yenu hapa chini kwa comment section. I'll be there reading your comments. Mimi kwangu hii imenishinda nawaambia. Imenisinya. Anyway, thank you for tuning in. To my returning subscribers, now I appreciate sana. To my new subscribers, welcome on board. For those ones who are watching me for the first time, ama wenye mmekuwa mkiniwatch kama hamja subscribe kwa channel yangu, aki I don't know what you are waiting for. You guys, sijui mnangoja nini. Subscribe and become part of Team PMN TV, Team all Team Felsia. Yeah, that is it guys. Let's meet in the next video. You tell me your honest opinion hapo chini kwa comment section. We, bye bye.